Asante sana Saidi Makara kwa taarifa hiyo. Serikali imeagiza kuachiwa mara moja kwa msanii Emmanuel Elibariki maarufu kwa jina la Ney wa Mitego, huku ikitaka kuruhusiwa kwa wimbo wake mpya wa Wapo kuendelea kutumika hapa nchini. Na tayari Ney wa Mitego ameachiwa huru. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Uamuzi huo wa serikali umetolewa mjini Dodoma na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe wakati alipokutana na waandishi wa habari na kusisitiza kuwa baada ya kujadiliana na Rais Dr. John Magufuli wameona wimbo huo hauna tatizo lolote bali unawasilisha ujumbe wa mambo yaliyopo ndani ya jamii.
Nimechukua hatua kama waziri mwenye dhamana kuagiza polisi wamwachie yule kijana na vile vile kuwaomba BASATA, maana waomba kwa sababu siwezi kuagiza, iko kwenye mamlaka yao kabisa kisheria kwamba hebu waache kumhoji yule kijana. Na mimi mwenyewe nimeisikiza ile beat, nakubaliana na Mheshimiwa Rais. Rais unajua anapenda muziki, lakini hata mimi mwenyewe napenda muziki. Kwa kweli ile beat kali.
Aidha, Waziri Mwakyembe ameweka bayana kuwa wimbo huo badala ya kufungiwa unahitaji kuongezewa vionjo vingine vya mambo yaliyopo ndani ya jamii. Akawaomba Baraza la Sanaa nchini BASATA kushauriana naye katika mambo mbalimbali kabla ya kuchukua uamuzi.
Na BASATA walikuwa wamefanya mpaka uamuzi kwamba usipigwe popote pale. Wao si walaumu, wanatekeleza wajibu wao. Ila leo tu nimetoka kuomba tu kwamba kwa kipindi hiki ambacho mimi naongoza hii wizara, ningeomba sana tufanye au mambo kama hayo tuweze kufanya kwa consultation zaidi.
Mapema jana msanii huyo Ney wa Mitego alikamatwa mkoani Morogoro na kupelekwa Dar es Salaam kwa lengo la kuhojiwa na BASATA juu ya wimbo wake huo wa Wapo ambao hata Rais Magufuli ameonyesha kuvutiwa nao.
Siasa inafunika muziki, viongozi wanashindana kukiki, wanagombea front page wauze kwenye gazeti. Wapo.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.
Asante sana Kuringe Mongi kwa taarifa hiyo. Imeeleza.